Eneo ni Makeni, wilaya ya Bombali nchini Sierra Leone, moja ya wilaya zilizoathirika zaidi na ugonjwa wa Ebola tangu ubishe hodi nchini humo mwezi Mei mwaka huu. Hapa wanajamii wanaendelea na ujenzi wa moja wa vituo 10 vya kijamii kwa ajili ya kutibu wagonjwa wa Ebola. Aliyeshika nyundo, mwenye tololi amebeba mchanga, alimradi jamii inajenga kile kinacholenga kuwanufaisha badala ya kuwasafirisha wagonjwa masafa. Hapa watakuwa karibu na jamaa zao. Ujenzi huu ni kwa hisani ya shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF. Peter Salama, mratibu wa Ebola kutoka UNICEF, anafafanua kuhusu vituo hivi.
Community care centres are basically
Vituo hivi vya kijamii kimsingi vinajikita kwenye dhana ya usaidizi wa tiba na fursa ya kuwatenga wagonjwa wa Ebola. Vinajaribu kusogeza huduma vijijini kabisa.
Ujenzi wa vituo hivyo unaenda sambamba na kuwasili kwa vifaa vitakavyotumiwa na watoa huduma, ikiwemo mavazi maalum yanayoziba mwili mzima, glovu, ili kuhakikisha hakuna majimaji yoyote kutoka kwa mgonjwa yanagusana na mwili wa mtoa huduma. Na hivyo vifaa hivyo vikiwa kwenye maboksi hapa vinapakuliwa tayari kusambazwa vituo vya tiba. Lakini vifaa pekee havitoshi, muhimu jinsi ya kutumia. Hivyo UNICEF inahakikisha watoa huduma wanapata mafunzo ya kina ili kutoa huduma sahihi na kuepusha maambukizi. Na ndani ya chumba hapa mkufunzi anaelimisha jinsi ya kuvaa glovu. Wahudumu wa afya wanasikiliza kwa makini na ni mafunzo kwa vitendo.
Opposite. Okay? The waiting una dey get na the center, usa una get for go. Now we dey use and we always dey tell una say una and then as you go,
Mkufunzi anasema kama vile unanyoosha kiganja cha mkono wako ukitaka kumpa mtu mkono, ndio unakuwa tayari kuvaa glovu yako.
The hand say and then make so. We dey see? Huh? Fine. We don't know we don't take the glove. And then you dey well wash.
Tayari kuvaa glovu yako. Baada ya glovu sasa wanavaa mavazi maalum
Una no get for drag am make e reach na ground. Wey una dey fold am, una hold am for well so that e no go drag na ground.
miguuni, linaziba hadi shingoni, wanaweka na miwani maalum, wanavaa barakoa. Peter Salama, mratibu tena wa Ebola kutoka UNICEF.
If we do this right and we do this well, we will have mobilized community health workers, MCH aides, communities themselves will be fully engaged in the behavioral aspects of their own health care.
Iwapo tutatekeleza hili kwa ufanisi, tutakuwa tumehamasisha wahudumu wa afya wa jamii na jamii yenyewe itakuwa imeshiriki kikamilifu kwenye masuala ya huduma ya afya zao.
Na ama hakika mafunzo yameiva. Sasa ni mstari mmoja baada ya mwingine, wanatoka nje ya chumba, ikiwa ni uthibitisho tayari wameiva kuanza kutoa huduma dhidi ya Ebola nchini Sierra Leone.